Ni kweli kwamba dunia inakuwa na sayansi na teknolojia kwa kiwango kikubwa sana inakuwa na inazidi kutawala. Na sasa hivi tunasema kwamba dunia ni kama kijiji. Maanake ni kwamba mtu aliyoko Tanzania ana uwezo wa kuwasiliana na mtu mwingine popote pale duniani. Maanake sisi wote dunia nzima ni kama tupo kwenye kijiji kimoja, tunawasiliana, tuna uwezo wa kuonana, japokuwa kila mtu yuko mbali, na sisi sote tunaunganishwa na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii sio jambo baya. Matumizi ya mitandao ya kijamii yana faida kubwa sana. Wengine wanafanya biashara katika mitandao ya kijamii, lakini kuna changamoto moja ambayo inakuja kujitokeza. Kuna baadhi ya watu huwa wanatumia mitandao hiyo ya kijamii, hawatumii kama ambavyo inavyotakikana. Lengo la kuwepo mitandao ya kijamii ni kuwasiliana watu kutoka eneo moja na eneo lingine, lakini asilimia kubwa ya watu sasa hivi wamekuwa wakitumia mitandao ndivyo sivyo, wanaposti vitu ambavyo havitakiwi katika mitandao, na mbaya zaidi, kitu ambacho kinakuja kuumiza zaidi jamii zetu, hasa jamii ya Kiafrika au ya Kitanzania, ni swala la hadi watoto wadogo kuanza kutumia mitandao ya kijamii. Watoto kuanzia miaka 9, 10, 11, watoto ambao wanaanza kujifunza mambo mbalimbali katika dunia wanatumia mitandao ya kijamii, na wazazi wanaangalia watoto wao wakitumia mitandao ya kijamii. Sasa wewe kama mzazi, je, unafuatilia matumizi ya mwanao ya mitandao ya kijamii au tu tayari umemnunulia smartphone umemwacha anajichagulia mwenyewe matumizi yake yeye kama yeye ya mitandao ya kijamii? Mitandao ya kijamii ina mambo mengi sana ambayo mwishowe yanakwenda kuiharibu jamii yetu. Sasa hivi tunaona watoto vile ambavyo wameharibika. Kizazi cha watoto, tunasema watoto wa 2000, kizazi cha teknolojia. Tunaona kwamba watoto wameharibika. Ile kacha ya zamani sasa hivi imepotea kabisa. Watoto wanakopi, wanaiga mila na desturi za kizungu. Watoto na ndo wao ndo wanaongoza matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Wewe kama mzazi, mzazi wa Kiafrika, mzazi wa Kitanzania, je, unafuatilia maendeleo ya mwanao katika matumizi ya mitandao ya kijamii? Maana wazazi wengi sasa hivi tunasema tunawalea watoto kisasa, alafu tunawakabidhi simu smartphone. Mtoto miaka 9, miaka 10, 11 anatumia smartphone. Je, unamfuatilia matumizi yake ya mitandao ya kijamii au umempa uhuru wa kwamba yeye ajiamulie anatumia nini na nini? Mfuatilie mwanao alafu uone matumizi yake ya mitandao ya kijamii, tuweze kukikomboa kizazi hiki cha sasa. Mitandao ya kijamii inahusika sana katika kuharibu kizazi cha sasa hivi. Tutalaumu sana malezi ya wazazi, lakini watoto wanajilea wenyewe, wanalelewa na mama. Mama yao ni nani? Ni Facebook, mama yao ni Twitter, mama yao ni WhatsApp, mama yao ni Instagram na mitandao mingine mingine yote. Tabia zote mbaya wanajifunza kule, kila kitu wanajifunza kule. Hivyo basi, wazazi, jitahidini basi kufuatilia maendeleo ya watoto wenu. Kama mmeamua kuwaruhusu watumie mitandao ya kijamii, fuatilia anatumiaje mitandao hiyo ya kijamii. Ni hayo tu ndo nitaka niseme siku hii ya leo. Nimemaliza.